Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nimekujia na title isemayo nguvu ya msimamo. Msimamo ni moja kati ya kitu ambacho Mungu angetamani kila yeyote anayemtumikia na kila yeyote aliyopo duniani awe nao, kwa sababu Mungu hawezi akatembea na wahoga, ama Mungu hawezi akatembea na watu ambao hawako serious, yaani watu ambao hawawezi kusimamia jambo hata kama wanajua kwamba ni jema. Msimamo ni nini? Msimamo ni kitendo cha kutokubadilisha neno au tendo kutokana na ukweli unaojua kuhusiana na swala hilo. Yaani kama kuna jambo lolote ama kama kuna kitu chochote ambacho una uhakika kiliwahi kukusaidia hapa na pale, kiliwahi kukuvusha hapa na pale, alafu mtu mwingine aje tu kukuambia kwamba hiki cha kwangu hapa ndo salama, ama unatakiwa ufanye hivi. Kwa hiyo usipobadilika hapo unasema kwamba umebaki kwenye msimamo. Na msimamo ni kitu ambacho kila binadamu angetakiwa kuwa nao. Mabinti wasiokuwa na msimamo wanaharibu maisha yao, vijana wasiokuwa na msimamo wanaharibu maisha yao, na vitu kadha wa kadha. Watu wasiokuwa na misimamo wanasaliti ndoa zao na vitu kadha wa kadha. Unakuta anasema mume wangu hivi, mke wangu hivi, ana msimamo, anasaliti ndoa. Sasa kama huku kwenye ndoa tu kunasalitiwa kwa ajili ya kukosa msimamo, basi leo na mimi nakujia na msimamo kwa habari ya kazi na huduma ya Mungu ambayo tunapambana nayo kila leo. Ninataka nikwambie, pasipokuwa na msimamo huwezi ukafanya huduma ya Mungu na ukabaki na ukweli wako. Na baba zetu wote ambao Mungu alitembea nao, Mungu alitembea na watu ambao walikuwa na msimamo, watu ambao walipojua tu kwamba hili hapa ni jema, walisimama nalo hata kama kilipotokea kitisho chochote kutoka kwa yeyote, wenyewe walisimamia huo ukweli. Mimi kuna wakati kwenye vikundi na kwenye madhehebu haya ama kwenye maeneo kadha wa kadha, watu wote wanaweza wakaenda mkono wa kushoto, mimi nikabaki kulia. Nakumbuka kuna kipindi fulani kuliwapo kutokea msiba kwenye kanisa fulani hapa, ikawepo hoja ya kusema kuna pesa zimepatikana za sadaka ya kuchangiza msiba. Wakasema hii pesa tunaomba tuigawe mara mbili, nusu twende tukaangalia aliyefiwa na nusu nyingine sisi tukabaki nayo kama kanisa. Mnaonaje? Wakapandisha mikono wakashirikiana. Mimi nilipandisha mkono nikasema, mi najua pesa iliyotolewa kwa ajili ya msiba ilitakiwa iende msibani. Nilijua hilo ni jema, nikasimama na hilo. Sikuangalia wangapi wameenda upande wao ama wana umri gani. Nilijua hili ni jema, lazima nilisimamie. Baadaye wakafanya kikao kingine ambacho mimi sikuwepo na sikujua kama waliamua nini, lakini mimi nilipokuwepo nilisema hili hapa ni baya, hili ni baya. Mungu anataka watu wenye kuwa na msimamo, na hao ndio watu ambao Mungu anapambana kuwatafuta kila leo. Ni kweli kuna wengi ambao wanaclaim kwamba wameitwa, wanadai kwamba waliitwa na Mungu. Mungu aliwatokea akawaita, akawapa wito, lakini ni wengi ambao baada ya kuitwa wamekosa kusimama na msimamo. Wanaanza kukumbwa na upepo wa kila aina, wanafanya mavituko mengi kwa sababu ya ukosefu wa msimamo. Pasipo msimamo huwezi weza kupendeza Mungu, huwezi, sio rahisi. Sasa msimamo hujengwa, kitu ambacho kinatokeza msimamo ni imani na shuhuda. Yaani iko hivi, kuna ushuhuda kwanza. Ndio maana Mungu huanza kwanza kutanguliza kukutendea.
Mungu anakutendea kwanza, mfano anakuponya kwenye ajali kama alivyoniponya mimi mpaka nikabaki na mkono huu. Hii kovu, hii ni kovu ya ajali. Mungu anakuponya kwa ajali, baadaye imani inajengeka kwamba Mungu anaweza kuponya. Imani ikijengeka inaleta msimamo mbeleni. Wengi ambao unawakuta hawasimami vizuri na Mungu, yaani wamehama hapa, wamehama hapa, leo wako kwenye msimamo huu, kesho wako kwenye huu. Hao shida yao ni moja tu, hawana imani na Mungu anayemtumikia, kwa sababu Mungu mwenyewe kabisa sio kigeugeu. Kesho kuvaa mawigi ni vibaya, kesho kutwa kuvaa mawigi ni vizuri, leo suruali ni nzuri, kesho suruali ni mbaya, leo kukirimu ni vibaya, kesho mwenyewe umeshaanza kirimu. Umekosa msimamo kwa sababu msingi wako hujakaa vizuri. Msingi unaoleta msimamo, msimamo tu hauji kwamba umeamua leo na mimi nimekuwa na msimamo, kila siku kanisani mtakuwa mnavaa vyekundu, nimeweza kuwa no, msimamo hauji hivyo. Msimamo lazima ushikwe na shuhuda, na shuhuda ni uhakika wa yale ambayo umeyashuhudia na kuyaona, idha Mungu aliyatenda kwako ama kwa mtu mwingine. Unayashuhudia hayo, umeyaona hayo, hizo umeyasoma kwenye Biblia ambayo yalitendeka, hayo yanakuingizia imani, yanakuingizia imani. Hiyo imani ikijengeka, imani inaleta msimamo. Ndio maana unakuta baba zetu kwa ajili ya imani walizokuwa nazo walikubali kufa. Zile imani zilienda kujenga msimamo. Huwezi ukawa na msimamo kama hauna imani. Huwezi ukawa na imani kama hauna ushuhuda. Hiyo haiwezekani yani. Ndio maana hakuna aliyeokoka ambaye anakosa ushuhuda. Kila mtu anao ushuhuda. Kila mtu ana mahali ambapo Mungu alimpitisha. Pengine wewe tu umesahau, ndio maana unaishi ovyo. Sasa imani ambayo baba zetu walishindania, soma Ibrania utakuta walishindania. Ibrania 11 utakuta walikatwa na mapanga, walikatwa na visu, walipigwa kwa mawe, kwa sababu walikuwa na imani, walikuwa na msimamo huo, kwa sababu walijengwa, walimwona Mungu akitenda, akitembea, akiponya. Yesu asifiwe. Usioni tu akina Danieli walitokea wakaanza tu kukataa, eti mfalme, sisi hatutafanya ambavyo wanasema, kwamba waliamka tu. Akina Shadraka na Meshaki na Abednego hawakuamka tu, walikuwa na imani na ushuhuda, ikawaletea msimamo waliokuwa nao. Sasa Injili inaomba msimamo, na Ukristo na wokovu unadharauliwa ni kwa sababu ya watu kukosa msimamo, na huu msimamo ni kwa sababu watu hatujui nini ama wapi ambako Mungu alitupitisha. Mungu mwenyewe kabisa anadharauliwa ni kwa sababu sisi hatusimamii kwa kile ambacho alituagiza. Tumeama na kufuata injili za namna nyingine. Ndio maana Mungu anatukanwa kila leo, ndio maana Mungu anadharauliwa kila leo. Inakuwaje tunatumia Biblia moja ila misimamo inakuwa ni tofauti, doktrini zinakuwa ni tofauti? Mitume walienda hubiri mahali tofauti, lakini angalia wote walikufa vifo vya aina moja. Jamaa walikuwa wanahubiri injili ya kufanana. Na mimi ngoja tu nikwambie, nilihubiri siku za nyuma kwamba injili ni kufa. Ukiamua kabisa kuhubiri injili na kusimama kwenye msimamo, umechagua kufa. Sasa Timotheo wa pili sura yake ya kwanza na mstari wa 7 anasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya kiasi. Paulo tunayemwita Paulo hakutokea tu kuwa Paulo na kuitwa shujaa kwa sababu tu alihubiri sana. Anakwambia katika kufungwa mara nyingi, katika mapigo mengi, katika kuteswa, katika dhiki, katika taabu. Hiyo ndio sifa kuu ya Paulo. Yaani Paulo alikuja kuonekana shujaa kwa sababu ya matatizo mengi aliyoweza kuyapitia. Wewe mwenzangu na mimi, unapenda kula kila siku, unafugwa kanisani humo, unaitwa mwinjilisti wa kanisani, ufanyi chochote, viinjili vyenyewe unavyohubiri viinjili vya hovyo sana, wenye dhambi unawaona, hutaki kuwaambia, hutaki kuwakemea, alafu uko salama unasema tunakwenda mbinguni.
Ukisema kwamba unakwenda mbinguni, angalia waliokwenda mbinguni. Mbele yako kuna kina Paulo, mbele yako kuna kina Yakobo, mbele yako kuna kina Petro, mbele yako kuna kina Yesu, mbele yako kuna kina Samueli, mbele yako kuna kina Yusufu, mbele yako kuna watu wengi sana, akina Enoke walionyakuliwa, wakina Elisha walionyakuliwa, wakina Elia walionyakuliwa. Sasa wewe ukisema unakwenda mbinguni, hebu jiangalie, jiangalie na watu, jiangalie, jiangalie. Soma Ibrania hapa, soma Ibrania hapa, tujiangalie tu. Injili sio kuwafurahisha watu, hapana. Waliotutangulia hapa kwenye Biblia walifanya nini? Kwa sababu Biblia ni mwongozo. Utatokea tu kwamba unakwenda mbinguni. Akina Paulo walimfuata Yesu, anasema nifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa na wewe mbele yako kuna watu, mbele yako kuna watu waliohubiri injili hii, na angalia yaliyowakuta na yanayokukuta. Nisome kitabu cha Ibrania 11 nianzie 32. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingelitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao, walifufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mifungo, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa na misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa panga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa na kutendwa mabaya. Unasema unahubiri Injili, unasema unakwenda mbinguni, sawa, lakini wapo hawa baba zetu hawa ambao walitanguliwa. Ukijipima msuli wako, je, unaingia kwa hawa? Mimi ninachojua hawa baba zetu ambao wanatajwa hapa, hawa ni akina Samueli, hawa ni akina Hezekia hawa. Na huyo anayeandika hapa ni Paulo. Huyu anayeandika hapa ni Paulo. Sasa anatuambia kwa habari ya akina Isaya, akina Hezekia, akina Yeremia, anatuambia kwa vifo ambavyo walikufa. Anasema hawa waliteswa, hawa walipigwa, waliuawa vibaya hawa. Kwa na sisi tukisema tuandike, tutaandika ya wa Paulo. Walipigwa, waliuawa akina Yohana, akina Yakobo waliuawa na akina Herode. Herode aliwaua, baadaye akashikwa Petro. Petro aliposhikwa kanisa likaomba. Baba zetu waliambuliwa vifungo na vichapo. Baba zetu walifungwa kwa ajili ya Injili. Sio kama sisi, sio kama sisi. Sisi hatuhubiri Injili leo. Sisi ni wafariji wanaotaabisha. Sisi ni wafariji wanaotaabisha, kwa sababu tunahubiri yale wanaotaka watu, wala sio yale ambayo Mungu anataka. Naongea kwa habari ya msimamo. Msimamo hauji bure, na wengi tunaogopa kuongea, kuhubiri kilichokusudiwa na Mungu ni kwa sababu hatunao msimamo, hatuna mizizi ya kutosha. Injili haiwezi tu ikawa prosperity mwanzo mwisho, hapana. Injili haiwezi ukaona watu wanaishi kwa dhambi, watu wanakufa na dhambi, unaendelea tu kuhubiri mafanikio. Hapana, hiyo sio injili. Hiyo sio injili. Hiyo sio injili. Hapana, hapana, hapana. Sasa nataka kuongea nini mahali hapa? Nataka kusema injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu, na injili inalenga watu waache dhambi. Sisi mengi hayatukuti ni kwa sababu tumepiga hesabu, tunaona duniani pana tisha. Unajua Yesu amesema neno moja. Yesu amesema ya kwamba ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi, kwa sababu mimi nazishuhudia kwamba kazi zake ni mbovu. Kwa hiyo ulimwengu Hawachukii ninyi manabii na mitume akina Mwamposa? Hapana, hapana. Watu wanahubiri tu yale ambayo watu wanataka, yale ambayo watu wanataka, lakini injili ilikuwa ni kukosoa. Hawa baba zetu hawa waliokosoa ufalme, walikosoa marais. Sasa nyie leo mnaacha rais aishi anavyotaka, wabunge watende wanavyotaka, na viongozi kadha wa kadha wa jamii zetu watende wanavyotaka. Hamna muda wa kuwakosoa, alafu mnasema mnahubiri injili. Hatuhubiri injili. Anasema walipigwa kwa mawe hawa, waliuawa kwa mapanga hawa, walishinda maporini wakivaa ngozi za kondoo na za mbuzi. Hapa namuona kina Yohana, ngozi za kondoo na za mbuzi. Wewe tu, wewe tu, wewe tu. Unajua sisi wote tuna mambo ambayo tungeyahubiri tungekuwa salama, tungependwa na watu. Yani kupendwa na watu sio big deal yani. Na hicho ambacho mnasema sisi hatufai tena kuhubiri injili hiyo, Yesu ashatufia. Sawa, tuanze hivi. Kuna watu walikufa kabla ya Yesu kwa ajili ya injili. Kuna watu walikufa kabla ya Yesu. Yohana alikufa kabla ya Yesu kwa ajili ya injili. Kwa taarifa yako, Yohana alimwendea Herode akamwambia si vema kuchukua mke wa ndugu yako. Yohana akafa na Yesu yupo. Yesu akaja akafa. Yesu kufa, wengine wakafa nyuma ya Yesu. Walikufa kwa nini? Kama kweli Yesu aliyamaliza. Kama kweli Yesu aliyamaliza, kwa nini akina Paulo wafe baada ya Yesu? Kama kweli Yesu aliyamaliza, kwa nini Petro afe baada ya Yesu? Yesu ni njia, alikuja tu kutuonesha tulipofaa kupita. Yesu hakuyamaliza. Hakuyamaliza, mimi nakwambia, dhambi haikuondoka. Dhambi ilibaki duniani. Yesu alikuja kutuonesha tu njia. Kitendo cha Yesu kusema imekwisha ni kwamba nimekamilisha kuwaonesha mlichotakiwa kukiishi. Nimekamilisha kuwaonesha njia mliotakiwa kuipita, kwa sababu hakuna aliyewaonesha. Hii ni njia ya mateso, ni njia ya msalaba. Basi piteni hapa. Angalia sasa walivyoanza sasa kuishi. Baba zetu wote walikufa vibaya. Yohana mwanafunzi wa Yesu, muda si mwingi akashikwa, akakaangwa, jamaa akaibuka. Na Yohana ndio yule ambaye Yesu alimwambia akasema, nikitaka huyu aishi, wewe ya kuhusu nini? Wewe Petro, wewe nifuate tu. Sasa ile tamko ya uzima ya Yesu ilikuwa inafanya kazi ndani ya Yohana. Yohana anakaangwa, anachomoka ni mzima. Jamaa anasema sasa ile jamaa mbona alifi? Wanampeleka mahali pa baridi, Patmos. Kwenye baridi jamaa anapata ufunuo. Kaja akaandika ufunuo wa Yohana. Alikufa ni askofu, ni mzee, lakini mateso yalimpata. Walihubiri Injili, watu walihubiri dhambi hawa. Injili inahitaji msimamo. Injili inahitaji msimamo. Injili sio msisimko. Unabarikiwa, unakwenda kutoka. No, injili sio hiyo. Hao ni wafariji wenye kutaabisha. Injili ni kuongea makosa. Yesu alikuja hapa ili kuzivunja kazi za shetani. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 mstari wa 8 kwamba anasema kwamba wote watendao dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa sababu hiyo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi zake. Paulo anastakiwa kwamba huyu ni mtu ambaye analeta vita, fitina, anadhulumu na vitu kadha wa kadha, shutuma ambazo hazikuhakikishwa. Jamaa anashikwa gerezani, wafalme wanaanza kuja kumwangalia, wanamsikiliza. Anzia kusoma sijui kushina ngapi, nenda hadi kushina sita, utakuta ni Paulo tu mbele ya wafalme, Paulo mbele ya wafalme. Na nyinyi ambao mnasema kwamba usijitetei, acha kuongea sana mtumishi, acha kujitetea, Mungu atakutetea. Paulo hapa alikuwa na Mungu, msikia anajitetea, mbona hakumwachia Mungu? Kitu ambacho uko juu unaweza ukakiongea, ukiacha kukiongea, hiyo ni kiburi. Na unasikia Yesu mwenyewe maeneo mengi anaongea. Yesu hakunyamaza. Yaani hicho mnachosema Yesu alinyamaza. Yesu hakuwa nyamaza. Yesu hakuwa nyamaza. Yesu mpaka anaenda kufa anaongea tu, mnataka kuniua. Mnataka kuniua, mtu ambaye nimewaambia kweli, mnataka kuniua. Mimi nimetoka kwa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni chakula, mimi.
Yesu kote hajamwachia Mungu aongee. Wewe unamwachia Mungu kwa sababu una kiburi, my dear. Yesu yani, ukisoma Yohana anzia 8 unaanza sema, anaanza, mbona mnataka kuniua? Mpaka anakwenda kumaliza. Tamko yake ni hiyo tu. Nawaambia iliyo kweli, mnataka kuniua. Nimetoka kwa Mungu, mnataka kuniua. Huyo ni Yesu unayemjua wewe. Nataka niongee nini mahali hapa? Nataka niseme imani inazaliliwa kwa sababu tunakosa msimamo. Big up sana Baba Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa ajili ya ushujaa na imani na msimamo ulionao. Na mimi najua Mungu anaheshimiwa sana baada ya mtu fulani kusimama kwenye msimamo. Achana na wewe mwoga, wewe mwoga, acha tu hivi vita si ya kwako. Lakini Mungu, angalia alivyotukuzwa kwa Danieli baada ya kusimama kwa msimamo. Ni kweli kuna uwezekano kabisa ukafa kwa ajili ya msimamo ulionao. Walianzia hapo kufa kina Stefano, wanasimama tu wanaangalia juu, Bwana pokea roho yangu. Jamaa akampiga akafa. Kwa hiyo si kana kwamba ninakuaminisha tu kiwepesi kwamba utasimama na msimamo na utakuwa salama. Kuna uwezekano ukasimama na msimamo wa kimungu kabisa ukafa. Ukafa tu. Sasa mitume wote walikufa na huku wanamshika, ni Mungu anamshika, lakini wanauawa na wanadamu. Kwa hiyo haina maana kwamba ukisimama na msimamo wa Mungu ndio Mungu atakuponya. Hatujaribu kurahisisha hivyo. Kuna uwezekano ukafa, ukateswa, ukafungwa na Mungu unaye. Kikubwa tu linda imani. Na maana Paulo anasema, mimi nimevipiga vita vilivyo kweli, mwendo nimemaliza, imani nimeilinda. Sasa nimesubiri taji. Imani, ilinde imani. Shetani anapomtesa mtu, kwa nini Yesu alipigwa pigwa kwanza sana? Shetani hamuui mtu mara moja. Shetani anamtesa kwanza mtu. Anacholenga ni nini? Mateso yakizidi sana kwenye mwili, mtu ugeuza msimamo. Hiyo ndio hesabu ya shetani yani. Anapiga hesabu ya juu kwamba mtu akiteswa sana ana uwezo wa kubadilisha msimamo. Kwa ndio maana unakuta wote hawajafa tu ovyo kwamba amepigwa akafa, risasi amekufa, asijui. Lazima unakuta ameteswa, mara unatiliwa kwa moto kidogo chwa, unatolewa, mara msumari pa maumivu, unatulia. Ndio maana wengi waga wanaacha baada ya kusubutu kutishwa mara moja. Wakati wa corona kuna askofu mmoja Kongo alipigwa tu mabuti akaacha. Kwa hiyo maumivu ya mwili wakati mwingine hufanya watu kuondoka kwenye msimamo, lakini anayejua thamani ya imani na wokovu alionao usimama na msimamo. Kwa hiyo Mungu yupo nyuma, hata kama ananyamaza, yupo nyuma. Maumivu utakayopitia kwa ajili yake, hata kama inaweza ikasababisha maisha yako yakawa mafupi duniani, bado unayo taji ya kupokea mbinguni. Ila tusiondoke kwenye ukweli kwa sababu ya vitisho vya wanadamu. Wanadamu siku zote wanapenda tuwafariji. Wanadamu siku zote wanapenda tuwasapoti, tuwapongeze, tusiwakemei, tusiwaonye. Wanapenda tuwaambie ongera, barikiwa, saidiwa, Mungu anakuona, kesho yako ye. Lakini injili ingelenga mwanadamu aache dhambi. Hii sauti ya mtu aliyetoka nyikani anasema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.